Shalom shalom watu wa Mungu, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema kujadili jambo ambalo litatusaidia kwenye safari ya maisha hapa duniani. Mada ya leo nasema hivi kwamba wachawi wa maisha yako ni hawa 18, usichanganyikiwe. Wachawi wa maisha yako ni hawa 11, usichanganyikiwe. Ukisoma kitabu cha Mathayo 10:36, maandiko yanasema kwamba na adui wa mtu au adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Tunamwona Kaini akimuua Abeli. Tunaona ndugu zake Yusufu wakimuuza Yusufu. Tunaona Delila akimtengenezea mazingira ya kuja kuuawa Samson. Lakini pia si hilo tu, tunaona Yakobo na Sauli, amini na Esau. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tumejifunza kwenye maandiko ambavyo hivyo hivyo vinatakiwa tuvijue, tuvifanyie kazi, ili tusije tukaingia kwenye njia zile zile za watu ambao waliwahi kuharibiwa na maadui wa maisha yao. Sasa leo nataka nikuoneshe maadui zako ni wapi. Wa kwanza ni wewe mwenyewe. Wewe ni adui wa maisha yako kwa nini? Kwanza chunguza matendo yako, fikra zako, maamuzi yako na ukaribu wako na Mungu. Ukiwa matendo yako ni ya giza, maisha yako yanakuwa ya giza na unaharibu maisha yako. Fikra zako zikiwa si za kibunifu ni mfu, ina maana hutoweza kuwaza mambo makubwa na utaanza kujiona wewe hufai. Kuna watu leo wanajihukumu, wanajilaumu, wanajiona hawafai kabisa kwa sababu walitengeneza fikra za maisha yao na kuanza kujishusha thamani na kujiona hawana hadhi, hawawezi wakafanikiwa na leo ni maskini. Lakini pia maamuzi ya maisha yako yanaweza kukufanya uwe mtu usiyefaa. Nikiwa na maana gani? Adui yako anaweza kuwa maamuzi yako. Ukifanya maamuzi yasiyo sahihi, unapata matokeo yasiyo sahihi. Ndio maana watu huwa wanawapa kanuni hii kwamba ukichukua akili ukajumlisha roho, unaweza kupata maamuzi sahihi na utafanikiwa. Lakini ukichukua mwili ukajumlisha hisia, moja kwa moja utaweza kuangamia na kukosa mwelekeo. Kwa hiyo maamuzi yako mazuri yatakupa matokeo mazuri, lakini maamuzi yako mabaya yatakupa matokeo mabaya. Maamuzi yako magumu yanaweza kubadili hali yoyote isiyofaa na iwe inayofaa kwenye maisha. Lakini maamuzi yako rahisi yasiyo na misingi, yasiyojituma yatakufanya uwe mtu wa kawaida duniani. Lakini pia ukaribu wako na Mungu. Nikiwa na maana gani? Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 18:20-21, maandiko yanasema kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Sasa ukiweza kumjua Mungu, ina maana ukajua misingi ya Mungu, Mungu atakusaidia. Ndio maana pia ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 10, mstari ule wa 25 mpaka 32, tunaona kwamba ukimtafuta Mungu na haki yake utazidishwa, hutokuwa na kiu ya kitu chochote, iwe ni chakula, maji, mavazi. Sasa maisha yako unahitaji usiwe adui wa maisha yako. Kwa hiyo tengeneza ukaribu na Mungu. Lakini adui wa pili ni wanafiki na watu wenye wivu kwenye maisha yako. Je, ulishawahi kuona kuna watu wanafiki kwenye maisha yako? Ulishawahi kuona watu wenye wivu kwenye maisha yako? Wale ni maadui wakubwa na ni wachawi wakubwa wa maisha yako. Unachotakiwa ni kuanza kuwa mbali nao. Sisemi wachukie, sisemi waombee mabaya. Hapana, waombee mema na wapende, lakini wapende kwa mbali. Waheshimu, lakini usiwaogope. Wapende, lakini usiwaamini. Watu wanafiki na watu wenye wivu wanaweza kukufanyia kitu chochote. Ukigundua rafiki yako ana wivu, ukigundua mtu wako au ndugu yako ana wivu na ni mnafiki, ndugu, anza kuwa naye mbali. Lakini kitu cha tatu ni wambea na waongo. Watu wambea na waongo si watu wa kuamini kabisa hapa duniani. Leo kuna umbea atakuletea, kuna uongo atamsingizia mwingine, na wewe taarifa zako hivyo hivyo anavyokuletea za wengine na za kwako anapeleka kwa wengine. Kwa hiyo huyu anaweza kukuchonganisha na watu muhimu na anaweza kukutengenezea kitanzi cha maisha yako. Hao watu wachinjilie mbali haraka kwa jina la Yesu. Lakini nne, marafiki na ndugu zako.
Ndugu, rafiki yako ndo muuaji mkubwa wa maisha yako. Ndugu yako ndo muuaji mkubwa wa maisha yako. Ndo maana nataka ishi na watu kwa akili, maana Mathayo imeweka wazi kabisa, na hili neno tumelisoma kabisa kwenye Mathayo 10:36 kwamba na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo marafiki wa nyumbani kwako au rafiki wako wa karibu na ndugu zako, kuwa makini nao. Hao ndo unashangaa mnapigania viwanja, hao ndo unashangaa wanakuwa na wivu juu yako, hao ndo unashangaa wanataka usiwazidi, hao ndo kwa sababu tunaona Yusufu na ndugu zake, kwa sababu Yusufu alikuwa na maono, ndugu zake wanataka waue maono yake, waue ndoto yake. Tunaona Abel akitoa sadaka na akiwa mwenye haki mbele ya Mungu, mwenye wivu Kaini akamuua. Lakini pia tunaona nyoka ilijiweka karibu na Hawa, moja kwa moja nyoka ikamfanya mwasi Mungu. Lakini pia tunamuona Yakobo na Esau kilichotokea. Tunamuona Samson na Delila kilichotokea. Tunaona wake wa Isaac kilichotokea. Kwa hiyo maisha yako lazima tujue unaweza kuepuka mabaya yasikupate ukiwa tayari kudili vizuri na ndugu na jamaa zako na marafiki zako. Nikiwa na maana gani? Chagua, si kila mtu lazima awe rafiki yako, lakini si kila ndugu lazima awe karibu yako. Sisemi usiwapende, sisemi usiwathamini, sisemi usiwaheshimu, lakini tengeneza umbali, tengeneza mipaka, tengeneza roho ya kusoma alama za nyakati na kutumia hekima ya Mungu kuishi nao. Lakini adui wa tano ni bosi au mfanyakazi wako. Bosi wako anaweza kuwa adui yako mkubwa. Ndio maana lazima ujue kuna watu leo mabosi zao waliiba nyota zao. Kuna watu leo wanatumiwa kwenye ulimwengu wa roho na mabosi zao. Kwa usipojua namna ya kuwa karibu na Mungu ili hata bosi mchawi asiweze kukudhuru, asiweze kukuumiza, asiweze kukutesa, ndugu yangu, utajikuta maisha yako yote unakuwa kama msukule, unafanya kazi kwa mtu hata bila maslahi. Nikiwa na maana gani? Nyota yako inatumiwa wewe bila kujua. Lakini kuna wengine leo wafanyakazi wao waligeuka ni watu hatari kwenye maisha. Leo yawezekana una dada wa kazi, labda ni yupo ndani yako, huyo huyo ndo ameingiza watoto wako kwenye chama cha kichawi, huyo huyo ndo anayewapa sumu watoto wako, huyo huyo ndo ameharibu ndoa yako kwa kuleta vitu visivyofaa na kuleta ugomvi ndani ya familia yako. Ndugu yangu, yawezekana hata ni mfanyakazi wako kwenye kampuni yako ndo huyo huyo analeta mambo ya giza ili akuangushe. Labda umemwajiri kwenye duka lako, lakini huyo huyo ndo anafanya kitu cha ovyo. Ndo maana kabla ya kumwajiri mtu yeyote au kwenda kufanya kazi kwa mtu yeyote, tumia ishara za kimungu, tafuta vitu vya kiroho, fanya ishara za kiroho ili uwe ni moto ulao, ili adui asiwe na nafasi kwenye maisha yako. Ndugu yangu, watu leo wamepoteza mwelekeo duniani kwa sababu ya watu ambao waliwaamini, waliwaona ni mabosi au waliwaona ni wafanyakazi, lakini kumbe wale walikuwa wametumwa na shetani. Leo rafiki yangu, usiende kichwa kichwa, tembea na Yesu, tembea na Roho Mtakatifu, tembea na malaika wa Bwana, usiogope jambo lolote hapa duniani. Lakini kitu cha sita, adui yako mkubwa anaweza awe ni hofu, wasiwasi, mashaka au kukata tamaa. Maisha ya wanadamu wengi kwa sababu ya hofu, wasiwasi, mashaka, leo wameshindwa kufanya mambo makubwa. Leo wameshindwa kuanzisha biashara fulani. Leo wameshindwa kuanzisha huduma fulani. Wangekuwa watumishi wakubwa, lakini kwa sababu ya hofu juu ya mapepo, watu wengi leo wameacha huduma. Watu wengi leo wangekuwa wafanya biashara au waimbaji wakubwa, kwa sababu walipata upinzani fulani, leo wamekata tamaa. Leo nataka nikuulize, hofu yako itaondoka lini? Kuna rais wa Marekani anaitwa Jeff Kennedy. Aliwahi kusema, Frederick Kennedy aliwahi kusema hivi kwamba hofu ya maisha yako ni lazima uiogope. Na Abraham Lincoln, rais wa Marekani, aliwahi kusema hofu ni kitu pia cha kuwa makini nacho. Hofu ndo kitu pekee kinachowaangusha watu wengi. Leo watu wengi, nataka nikwambie, wangekuwa watu wakubwa, lakini waliogopa. Lakini kitu unachokiogopa ni kitu ambacho hujajua, hujajaribu, hujafanya, unaogopa.
Ndugu yangu, ukiishi maisha ya woga hapa duniani hutofanya chochote. Leo iondoe hofu kwa kufanya na kujituma na kupambana na kumtanguliza Mungu, na kupa uhakika yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Lakini kitu cha saba, adui wako wa maisha yako anaweza kuwa ni kukosa maono, kukosa ndoto au kukosa malengo. Rafiki yangu, maandiko yameweka wazi kabisa. Yameweka wazi kabisa. Ukisoma kitabu cha Mithali kinasema wazi wazi kwamba pasipo na maono watu wangu huangamia, pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Lakini pia tunapoangalia masuala ya ndoto, malengo na maarifa, ukisoma Hosea 4:6 anakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Rafiki yangu, tafuta maarifa ya kiroho, tafuta maarifa ya kijamii, tafuta maarifa ya kiroho, ya kiuchumi, ya kimahusiano, ili uteke hapa duniani na uwe mtu mkuu duniani. Lakini pia fuatilia kujua ndoto za maisha yako. Ukisoma kitabu kile cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anasema, anaongea na sisi kupitia ndoto na maono. Kwa hiyo ukimtafuta Mungu kuwa naye, atakusaidia ili uwe na maono, uwe na ndoto, uwe na malengo, uwe na maarifa. Lakini kitu cha nane ni kukosa maarifa sahihi, hilo nimeshalizungumzia. Lakini tisa ni kukosa hekima ya kimungu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo amebeba vipawa vyote tisa vya Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13. Sasa Roho Mtakatifu amebeba vipawa vingi sana: maarifa, hekima, busara, imani, kupambanua roho, lakini pia kunena kwa lugha, kuponya wagonjwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali kinasema kipawa ni kito cha thamani ambapo kila unapogeuka unafanikiwa. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu lakini pia ukawa na hekima, ina maana hapa duniani unaweza kuandama na chochote na kufanikiwa kirahisi. 10 ni maisha ya dhambi. Ndugu yangu, Mungu ameweka wazi kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Mungu akamkataza Ibrahim, alimkataza Adam, akamwambia ukila mti huu na hakika kufa utakufa. Sasa kwa sababu Adam aliacha kutii sauti ya Mungu akatenda dhambi, akafa. Kona wewe biashara yako inaweza ife, kazi yako inaweza kufa, huduma yako inaweza kufa, maisha yako yanaanza kufa au kupata magonjwa kwa sababu umetenda dhambi. Chochote kile unachokiona duniani kinaleta matatizo ni kwa sababu ya dhambi. Sasa dhambi inaweza itokane na maamuzi mabaya, dhambi inaweza itokane na kutomtii Mungu, dhambi inaweza itokane na maisha yetu yasiyofaa. Labda tunakula vitu vibaya, tunakunywa pombe, tunapenda starehe, tupate umaskini kwa sababu ya kushindwa kutii kitu fulani. Kwa hiyo hakuna maumivu ya mwanadamu au uharibifu wa mwanadamu hapa duniani utatokea kama hajatenda dhambi. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu yanasema wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu. Lakini pia maandiko yanasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wa Mungu haukupunguka ili ukuokoe, na sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa hiyo maisha yako ya dhambi yanakuwa ni adui wa maisha yako. Lakini 11 ni kukosa utii na unyenyekevu kwa Yesu Kristo. Leo nataka nikwambie, maandiko yameweka wazi kabisa, unyenyekevu unatangulia kuinuliwa, lakini kiburi kinatangulia maanguko. Lakini tunaona ishara ya kiburi kilivyoweza kumwangusha Sauli mfalme wa Israeli hadi ufalme wake ukapelekwa na Daudi, na Roho wa Mungu akamwacha Sauli akaenda kwa Daudi. Kwa na wewe leo unapoacha kumtii Mungu, kumnyenyekea Mungu, mambo makubwa na baraka nyingi alizokuandalia zitakuacha na kuwaendea watu wengine. Mungu akupe neema ya kutambua wachawi wa maisha yako na mbinu za kuwashinda kirahisi. Leo Anza kufanya upembuzi yakinifu juu ya maisha yako. Anza kufanya maamuzi sahihi. Anza kumtanguliza Mungu kila wakati. Anza kuwa ni mtu mwenye maono. Anza kuwa makini na bosi wako na wafanyakazi wako. Anza kuwa makini na marafiki zako na ndugu zako. Anza kuwa makini na kuwa makini kabisa na utafute maarifa. Anza kuichukia dhambi. Nataka nikwambie, ukizingatia haya ndugu yangu, hakuna mchawi tena kwenye maisha yako na utafanikiwa kirahisi na kuwa nyota hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.